Mzazi mmoja katika kaunti ya Kajiado amejitolea kusaidia timu 14 za kandanda ya wavulana mjini Kajiado ili kuhakikisha kuwa watoto hao wanapata motisha na kitu cha kufanya wakati huu wa likizo ndefu. Edward Sonkoi amejitolea ili kuleta vijana pamoja na kuwaepusha na visa vya utovu wa nidhamu. Ni mchuano ulioandaliwa katika uwanja wa Kajiado ambapo timu zilizoweza kufika kwenye nusu fainali ni Paranai na timu ya Oldonyo. Timu ya Paranai iliibuka mshindi kwa mabao magoli 5 na kwa 4 kwa njia ya tuta. Esokota waliibuka washindi kwa mabao 3-0 dhidi ya Latia. Kwenye fainali timu ya Paranai waliwabwaga Esokota mabao 2-0. Mzazi huyo aliwatunuku washindi shilingi 6,000 na kikombe cha ushindi. Timu ya pili ikapata shilingi 4,000 na pia zawadi kwa wachezaji bora. Sasa anawataka wahisani kujitolea na kuwapa motisha vijana katika jamii. Ni jambo ambalo vijana wamelipokea vyema na kuomba wazazi na jamii kwa ujumla kujitolea kujenga talanta zao nchini.
Zamani tulikuwa watu wa kuhamahama, siku hizi hakuna kuhamahama. Siku hizi mtu amefence shamba yake, sasa watoto wanapata ile advantage, hakuna kwenda machungani, ni kuja town. Sasa nilijaribu kutumia hiyo akili, nikasema watoto badala ya kuja town wao wanacheza according to locations level, sublocation level. Sasa ndio wanakuja wanakutana. Sasa ndio nilisababisha nikatoa hii kikombe. Vijana walijitokeza, tuko na timu 14 just Ildamat location. Ndio sababu kikombe tuliita Ildamat tournament, Sonkoi Ildamat tournament. Sa kwa saa hii nilisema tu nitamotivate vijana. Last time niliwanunulia timu 6, niliwanunulia mipira. But walikuwa timu 9. Sikuweza kununua timu zote sababu wengine walikuja wakaongezeka baadaye. Kwa saa hii niliamua nilipromise timu mbili last time nitawapea mpira lakini sikuwapea. Ni saa hii nimewasema tu nije ni wa appreciate sababu last time walishiriki, this time wakashiriki.